Petro, Yohana, Yakobo na Yesu wapanda mlimani kwenda kuomba, wanafunzi wengine wanaachwa huko mlimani wanaomba. Eliya, Musa wanaonekana huko, wingu la utukufu likashuka huko mlimani. Wanafunzi tisa waliobaki, mama mmoja akawaendea watoe pepo kwa mtoto wake. Wanafunzi wako wameshindwa, mama kakimbia kwa Yesu kumweleza. Yesu kasema haiwezekani ila kwa maombi. Hii ni mifano miwili, kanisa dogo mlimani likiomba, kubwa limeshindwa kutoa pepo, pia haliombi. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Makanisa makundi mbalimbali, tuitambue nguvu ya maombi, kwa uchache au kwa wingi wetu. Na ikiwa makanisa yetu yatapuuza nguvu hii ya maombi, tusitegemee kuona makubwa yakifanyika. Mambo makubwa yatafanyika ikiwa tutazama katika maombi na kumtanguliza Mungu wetu, yani Mungu kwanza. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa,